Yaani yeye kila siku ambacho tu afanye ni kulipa ada, lakini kuchukua vitabu lazima ajiupdate.
Ya, ni muhimu sana.
Karibu sana bwana Jebra, upo?
Mimi nipo na nashukuru sana kwa kunipa fursa.
Mambo yanaenda kitambo sana tuja kuona hapo East Africa bana. Mtu adimu.
Hapana, nipo sana.
Hivi kwa sasa hivi Jebra, una kama kesi ngapi hivi unazitetea kwa kumbukumbu yako?
Siwezi kukumbuka exactly, lakini kwa siku lazima mbili kwa siku, kila siku.
Kila siku.
Lazima mbili, moja, mbili. Lakini sio kwamba unakuwa una kesi tu. Kwa hiyo unakuwa una kesi lakini una kazi zingine za kuandika, kufanya hivi na hivi. Kwa hiyo sio kwamba unaenda mahakamani tu. Lakini roughly ni mbili.
Na wakili msomi sasa anatakiwa kuwa na at least anaweza akasimamia akatetea kesi ngapi per day?
Na yes. No, inategemea na ratiba. Inategemea na ratiba yako ikoje au umbali wa mahakama moja mpaka nyingine.
Okay.
Yes. Kwa mfano kuna watu wengine mawakili kwa mfano wa serikali, wao unakuta amepangiwa station moja, labda ni Kinondoni tu. Kwa hiyo anaweza kaenda Kinondoni hata na kesi 10, zingine anailisha, zingine anasikilizwa, zingine kuna shahidi, zingine hakuna hichi. Kwa hiyo inategemeana na umbali wa mahakama au kuna, lakini kawaida kama wa private unaweza kuwa na kesi mbili, labda asubuhi na jinai, mchana ya madai, au mahakama fulani umepanga muda fulani, mahakama nyingine muda fulani, ukawa unaweza kuzimanage zote.
Okay.
Yes.
Sasa unajua kisa hivi karibuni bwana, kumezuka watu wakifungua vitu vinaitwa kesi za madai. Kesi za madai kwa wingi tu, kwa wingi wao.
Nataka bilioni, nataka ngapi?
Ehe, na siku moja bwana Jebra, mimi nimekwenda kwenye restaurant moja ambacho niligundua walinipa chakula kibovu. Ehe, baada ya pale of course ilikuwa ni samaki mbovu kabisa, tena alikuwa atoa harufu, ila walimpiga marination nyingi, yani viungo vingi sana. Baadaye nikaja kugundua ni kibovu kwa sababu nilivyomuita yule mhudumu naye akashtuka. Naona eh? Akashtuka, alivyoshtuka nikamwambia, kwa nini umeniuzia chakula kibovu? Akasema mimi sihusiki, mwite meneja. Kumuita meneja wakashtuka. Kwa hiyo nadhani anajua mchezo anaofanya. Sasa nikachukua kile chakula kama ushahidi, nikamfuata pale meneja, nikamwambia bwana, mimi naenda kuwashtaki, naenda kudai fidia kwa sababu mmelisha chakula kibovu, mnataka kusababishia madhara ya tumbo. Hivi nikienda mahakamani nikasema nahitaji milioni 100, milioni 200, milioni 500, pale nakuwa niko sahihi, ni haki yangu.
Labda niseme tu hivi Charles, na kwa faida ya wasikilizaji ni kwamba katika muktadha wa kisheria kuna kesi za aina mbili.
Okay.
Kuna kesi za jinai ambazo hizo za jinai utofauti wake tu, yani kesi kubwa, aina kubwa mbili za kesi hizo mbili, jinai na madai. Yes, ambazo za jinai zenyewe unakuwa umeikosea jamhuri. Wanaendesha mashtaka ni jamhuri. Ni jamhuri ndo ambao wanasimamia mchezo mzima wa kesi yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wao ndo wanakuwa mawakili, wanajua walete shahidi gani, walete nyaraka gani, walete nani azungumze nini. Hizo ndo za jinai. Lakini upande wa pili kuna kesi za madai. Kesi za madai zinakuwa za aina mbalimbali, yani ziko nyingi sana ambazo, lakini mara nyingi sana ambazo zinawakuta watu, mara nyingi unakuta ni za mambo ya mirathi, ndoa, ajira, ardhi, lakini na za madhara kama hizo. Kesi za madhara kama hizo nazo zenyewe ziko za aina tofauti tofauti. Kwenye hizo kesi za madhara ambao Kiingereza wanaita tort. Yes, wanaita tort kwa sababu ni mtu anakuwa amekusababishia madhara, umepata vitu fulani, umepata athari fulani, kakufanyia vitendo ambavyo vimekusababishia madhara wewe. Na hizo kesi za madhara au nilivyosema tort na zenyewe ziko za aina tofauti sawa, mazingira yake yakakuletea madhara. Kwa mfano unaweza kuwa unafanya ujenzi lakini shimo lile la choo huja sakafia kwa juu, maji yamejaa mle, watoto wanaweza kuwa wanacheza wakadumbukia, wanaweza kupata madhara, si ndio hivyo? Kwa hiyo kuna kesi za aina tofauti tofauti, lakini kesi za madai Ili uweze kupata hiyo fidia ambayo inaisema wewe, ni swala la ushahidi tu. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu kuna watu wengine ambao wanapata madhara makubwa ambayo hakuna thamani ya pesa ambayo unaweza ukampa. Si ndio hivyo? Yes. Kwa mfano mtu akipoteza kiungo fulani cha mwili,
Of course.
aka sema yachana na kiungo cha mwili au akaugua, kuna magonjwa fulani, kuna watu wanafanya migodini, wanavuta hewa chafu na nini, nakuta mtu anapata madhara maisha yake yote.
Yes. Mmoja nilikutana naye zamani alikuwa anafanya Geita huko, alipofoka macho.
Yes, kwa hiyo kuna madhara aina mbalimbali mtu anaweza akapata. Kwa hiyo ili uweze ukasema bilioni 3, bilioni 4 ni swala la ushahidi, lakini pia kinapimwa kipimo cha madhara ambacho wanaangalia vitu mbalimbali.
Okay.
Kwa mfano wanakuangalia wewe mwenyewe, muda ambao umeutumia kujitibia, gharama ambazo umeingia kujitibia, kipato ambacho umekipoteza kwa muda huo. Kwa mtu mwingine anaweza kuwa kusababisha madhara, kwa mfano amekusababisha ajali ya gari, si ndio hivyo? Yes.
Yeah, kwa mfano.
Mabasi kila siku yanapinduka, watu kila siku wanapata madhara kutokana na uendeshaji mbovu wa magari, lakini bado uchukuaji wa hatua umekuwa mdogo sana.
Wow.
Yaani mtu anaweza akapata ajali akachukulia poa tu, akarudi nyumbani akaona bahati mbaya nini akaendelea.
Akaendelea na maisha.
Lakini kimsingi wanatakiwa kupata fidia.
Okay.
Au hata wanaopata ajali kwenye mabasi ya mikoani.
Abiria.
Yes, kwa sababu mara nyingi madereva wanakutwa na hatia ya kuendesha gari kwa uzembe.
Okay.
Wanalipisha faini la 60,000 anaondoka. Lakini madhara yake yanakuwa ni makubwa kwa watu, wanapoteza vifo, ulemavu na vitu vya namna hiyo.
Makubwa.
Kwa watu wanaweza wakakaa chini wakaendesha kesi za madai kutokana na kile ambacho kimetokea. Nimesema kwa mfano wa vifo, inawezekana kwa mfano amekufa baba, lakini yule baba nyuma ana watu wengi. Kuna watu walikuwa wanategemea baba wasomeshe, ape matibabu. Sasa watampata nani wa kuwasaidia? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo vinazingatiwa katika kutoa kujua au tuseme kupiga mahesabu ya fidia, huyu mtu anastahili kupata kiasi gani. Kwa hiyo nimesema ni swala la ushahidi, ambao ushahidi unaangalia vitu mbalimbali.
Okay.
Yes, madhara yaliyoyapata huyu mtu kwa kiasi gani, wategemezi wake wameathirika kiasi gani, lakini pia hicho alichokipata yeye kitadumu kwa muda fulani. Kwa mfano kama kupoteza viungo vya mwili, uoni, kutokusikia, nini, vifo, vyote hivyo ni madhara. Kwa hiyo kimsingi cha kuhitimisha ni kwamba katika kila jinai kuna madai. Katika kila jinai kuna madai.
Kuna madai.
What?
Kisa utakuja, nitaka nikuulize Jebra. Jambo lolote lile mtu anaweza akalifungulia kesi ya madai
Iwapo wana ushahidi. Iwapo wana ushahidi na iwapo lile jambo linapelekea kuwa kosa ya kuwa madai.
kama na ushahidi.
Ndio maana nimesema nimetoa kwa mfano kwenye kila jinai kuna madai.
Okay.
Ndio.
Yes, lakini sio kwamba kwenye kila madai kuna jinai. Si ndio hivyo? Yes, kwa mfano umesema jambo lolote mtu anaweza akalifungulia kesi la madai, inategemea na ushahidi. Kwa mfano mtu akiingia kwenye shamba la mtu akamvamia, anaweza akafungua. Si ndio hivyo? Au kwa mfano kwenye kesi kama hizo za barabarani, mtu amesababisha ajali.
Kakuvunja
Kasababisha nini? Ajali.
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 Amepelekwa mahakamani, kashtakiwa, kakubali kwamba aendesha kwa uzembe. Sasa kwani usipate fidia? Na kwa sababu ukiendesha jinai ile, jinai mwisho wa siku haikupi chochote. Yaani jinai watu mwambia nenda jela miaka 2. Wewe unapata nini?
Nothing.
Si ndio hivyo?
Lakini Jebra, zinatokea kesi kama tumeipata ripoti ya kesi ya maarufu kama Binti wa Yombo. Kwenye hukumu iliyosomwa vitu viwili pale, kuna kulipwa kila mtuhumiwa atalipwa milioni moja, milioni moja na kifungo.
Kila mtu milioni milioni.
Sasa utaratibu kama ule, mtu kafungwa kifungo cha maisha, utaratibu watu walikuwa wanauliza sana kwenye mitandao, analipaje? Yani utaratibu unakuwaje kwenye hilo? Na ikiwa utakuwa unatusaidia na majibu, ikiwa sasa atashindwa kulipa kwa sababu yuko mahabusu, utaratibu pia unakuwaje kwa yule ambaye anatakiwa kulipwa kupata hiyo haki yake?
Yes. Kimsingi ni kwamba kwanza hukumu ile ambayo imetoka na fidia ile ambayo imetoka ni fidia ambayo imetoka kwenye jinai, sio madai.
Ndio maana watu watakuwa wanajiuliza mbona hela ndogo? Yani milioni 1 wako wangapi? Sio Milioni 4 kwa kitendo ambacho umefanyiwa na madhara ambayo umeyapata kwenye jamii, unaona ni hela ndogo sana.
Wanne.
Sio hivyo? Lakini ingekuwa kwenye madai ni hela nyingi sana. Yani kwenye madai hawaangalii hivyo. Wanaangalia yani Ile athari ya shughuli.
Total damage.
Kuna unaweza hata usipate ajira kwa kile ambacho kimetokea kwako, au ile heshima yako inashuka kwenye jamii.
Kabisa.
Kwa hiyo ndo maana ni hela imekuwa kidogo kwa sababu kesi ni ya jinai. Lakini ingekuwa ni kesi ya madai angeweza kudai, angeweza kupata fidia zaidi. Lakini pia changamoto inakuja kwenye mazingira ya kesi hiyo, kwa sababu unakuta labda watu ambao wamefungwa, namna gani utaipata hiyo pesa inakuwa ni changamoto. Lakini kwa wafanyakazi inaweza kuwa ni rahisi. Kama mtu aliyefungwa tayari alikuwa na mshahara wake ambao ulikuwa unaingia kipindi labda umezuiliwa nini, anaweza kuchukua hiyo, au kama wana mali anaweza kukamata. Kwa hiyo ndo namna pekee ya kufanya madai, kwa sababu sio kila mtu ambaye unamdai ana uwezo wa kukulipa. Si ndio hivyo? Kuna watu wengine unamdai, unaenda mahakamani unaambiwa ulipe milioni 500, ukimwangalia mtu mwenyewe hata milioni 1 hawezi kupata, si ndio hivyo? Yes, lakini kwa hiyo wewe unaangalia mazingira ya kesi yanatofautiana. Yes, lakini kwenye mazingira kama hayo, kwa mfano kama mtu amefungwa na alikuwa ni mfanyakazi na ana pesa ambazo zinaingia kwenye akaunti, mahakama inaweza ikashikilia hizo hela na zikasema hizi hela zilipe fidia. Au kama ana mali nyingine, inawezekana ana gari, ana nyumba, ana kiwanja, mahakama inaweza ikachukua jukumu la kusema hii iuzwe, mlipe huyu fidia kwa sababu umeshindwa kulipa.
Taifisha.
Lakini pia kusema kwa sababu mtu ameshafungwa kifungo cha maisha, option ya kifungo inakuwa haileti maana tena. Kwa sababu unajua nchi zingine ukiambia kifungo cha maisha, hata wenzetu nchi zingine, yes, kifungo cha maisha unakuta ni miaka 20. Wanasema kifungo cha maisha lakini miaka 20. Lakini sisi huku kwetu maisha maana yake ni maisha.
Maisha yetu ni maisha.
Anazeekea huko.
Maisha ni maisha mpaka ufie ndani.
Haya, nawe pia unaweza kuendelea kuungana na sisi kupitia ukurasa wetu wa YouTube, ukauliza swali lako. Jebra yuko hapa anatusaidia leo. Leo anatupa msaada wa kisheria.
Kabisa kabisa kabisa.
Lakini kupitia 0683802966 pia unaweza ukaandika swali lako na mambo yakaenda vizuri. Jebra, kuna tufanye tujievaluate. Sasa hivi nasikia mimi sana kuna msaada wa kisheria, kuna utaratibu huu na hivi, kina Jebra wamejitolea.
Yes.
Mtu sio nini utasikia Jebra kashajitolea amekuwa wakili kumsaidia.
Yes.
Unadhani kwa tumefika wapi kwenye uga wa siasa, watu kwenye kuzijua sheria zao? Unadhani tunajua vya kutosha?
Bado. Kisa ni kwamba kuna changamoto kadhaa kwenye kujua sheria na kujua haki zao na kudai haki zao watu. Changamoto zipo bado, na muktadha wa sheria umekuwa ni mpana na madhara yamekuwa mengi, na teknolojia inavyozidi kukua na sheria nazo zinakuja kuleta changamoto mpya, na watu wanakuja kupata namna nyingi za kuvunja hizo sheria. Kwa sababu zamani, kwa mfano, mtu ili aweze kukufanyia madhara au kukutukana wewe ni mpaka kufuata usoni, si ndio hivyo? Au kuandikie barua.
Kabisa.
Saa hizi mtu anaweza kukaa tu Mbagala huko au yuko huko Tanga huko amekaa na kushushia vitu vya hatari mpaka unakosa amani, si ndio hivyo?
Hatari.
Kumkamata unashindwa, hujui ni nani, anatumia jina feki na vitu vya namna hiyo, si ndio hivyo?
Hujui.
Kwa hiyo hizo ni changamoto, lakini bado kuna hiyo nguvu. Misaada ya kisheria ipo na tulitunga sheria ya msaada wa kisheria Tanzania, lakini bado utendaji wake bado unakuwa unasuasua sana, na mashirika ya msaada wa kisheria na yenyewe yamekuwa yana changamoto kidogo, kwa sababu yana changamoto kubwa kwa sababu yanahitaji kuwezeshwa kupitia misaada kutoka kwa watu wa nje. Watu wa ndani wamekuwa sio wachangiaji wakubwa sana wa msaada wa kisheria kwa Watanzania wa ndani. Ndio maana unakuta inabidi wategemee, ili kuendesha vituo vya msaada wa kisheria inabidi wategemee wafadhili wa kutoka nje, yani wa Marekani, wa wapi, watu wa nchi za nje ndio watoe hizo fedha, ambazo hizo fedha unakuta zina masharti au zinakuja kutokana na kazi maalum. Unaweza ukapewa fedha za msaada wa kisheria lakini unaambiwa usaidie wakina mama kwenye masuala ya ndoa. Kwa hiyo ikija mtu ana mama amekuja na swala la kesi ya ardhi, na hiyo hatushughuliki nayo.
Tunataka ndoa.
Kwa hiyo tunataka, sio, umenielewa? Kwa hiyo unakuta kwa sababu imekuja na masharti hayo.
Masharti
Lakini umefika muda mwafaka sasa kwa matajiri wa Tanzania na mashirika na makampuni ya Tanzania Katika zile ambazo mnaita kutoa kwa jamii, at least wasaidie vituo vya msaada wa kisheria ili viweze kuwasaidia hao watu waweze kupata huo msaada wa kisheria ili watu waweze kuziendeza vituo vyao.
kabisa.
Kwa hiyo tathmini yangu mimi ni kwamba Watanzania kujua haki zao bado imekuwa changamoto. Sio kujua, kudai ndio changamoto zaidi. Yani unaweza ukawa unajua haki yako, unajua hapa imekiukwa, sasa kufika mbele kuanza kuidai bado imekuwa changamoto kubwa sana.
Naenda wapi?
Lakini kuna mashirika ambayo tayari yamejitambulisha kutoa msaada wa kisheria. Kwa mfano Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Chama cha Sheria wa Wanawake TAWLA, Tanganyika Law Society TLS, THRDC, Tanzania Human Rights Defenders Coalition na mashirika mengine madogo madogo mengine yako mikoani na vitu vya namna ambayo anatoa msaada wa kisheria, lakini changamoto yake imekuwa ni msaada ambao tenda haki.
Aha.
Fame.
Yes.
Jebra, kwa sasa pia kunaonekana kuna mwamko wa watu kufungua mashauri kutokana na situation. Mtu anaangalia, kwa nini wakurugenzi wasimamie uchaguzi? Ngoja nifungue kesi. Labda kwa nini hii barabara inataka waipitishe flyover juu ya Ubungo na wakati mimi ningetakiwa ipite sehemu fulani?
Naenda kufungua kesi.
Afungua kesi. Je, kuna haki ya mtu kufungua kesi kutokana na kile anachokiona yeye haki kwa mtazamo wake? Ukitolea mfano, kwa mfano issue kama hii ya watu wa serikali za mitaa na nini, kwenda binafsi kufungua. Tulimzoea marehemu Mzee Mtikila, hawa watu tumewakosa, lakini hivi karibuni
Limeibuka hilo wimbi.
umeibuka, kuna DNA ya marehemu Mtikila tunaiona.
Nafikiri kitu kimoja ni kwamba kwanza tujue kwamba kufungua kesi kwa nia ya kulinda katiba ni wajibu.
Okay.
Yeah, sio haki tu, ni wajibu. Ukisoma ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa kila mtu ana wajibu wa kuheshimu sheria za nchi. Lakini ibara ya 26 ibara ndogo ya pili inatoa wajibu. Kila mtu ana wajibu wa kwenda mahakamani au kuchukua hatua zozote za kisheria ili kulinda haki za msingi za binadamu au kulinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo lipo, na unasema kwamba ni kweli wakina Mtikila walikuwa wakifanya miaka hiyo, miaka ya 90 tulikuwa tunawasikia sana, na ndo walifungua milango hii.
Okay.
Yes, walifungua milango hii kwa sababu kuna mazingira ambapo jambo linafanyika ambalo linaathiri jamii nzima. Kwa hiyo lazima mtu mmoja ambaye anafikiri anafikiri ameguswa anaweza akaenda kufungua kesi kwa niaba ya kulinda katiba na kuiwajibisha labda serikali kwenye jambo fulani ambalo limelifanya. Kwa sababu hiyo ndo chanzo kunakuwa kuna maendeleo. Ni kwa sababu hiyo ndo chanzo kunakuwa kuna uwajibikaji. Yes, ndo kwa sababu hiyo kunasaidia kurekebisha sheria mbovu mbovu ambazo zilikuwepo toka mwanzo. Kwa hiyo hilo wimbi ambalo limeibuka linatakiwa kutiwa moyo kuwa encourage ili liweze kusaidia kurekebisha mifumo mbalimbali ambayo haiko sawa. Lakini bado nasisitiza lazima nia ya kweli iwe kulinda katiba, isiwe nia nyingine ya kuvuruga michakato mbalimbali. Na swala msingi isiwe tu kufungua kesi. Unapofungua kesi lazima kwa ushauri huu na huu naona hapa kuna kesi. Ndio maana nikasema toka mwanzo kwamba sio kila kitendo kina kesi. Kuna vingine ambavyo havina kesi, kuna vingine ambavyo vinahitaji meza ya kukaa chini kuzungumza, kuna vingine ambavyo vinaweza kweli ikawa ni kesi ya msingi ambayo inaweza ikaleta mabadiliko. Lakini kumekuwa lazima kuwa kuna vitu ambavyo vinafanya mabadiliko. Yani mtawala na watu ambao yani viongozi na wasijisahau sana, lakini watu waweze kuchukua hatua kulinda katiba na kulinda utawala wa sheria.
Jebra, ngoja nisome kwanza huyu. Anaitwa Elisaria Kisanga, yuko zake Moshi Kiborone. Anasema kutoka rohoni kwake Ibra namfuatilia sana muda mrefu, hajawahi kufail.
Jebra.
Kakaacha herufi hapo Jebra itakumaanisha namfuatilia sana kwa muda mrefu, hajawahi kufeli. Kweli kesi zake zote anazokuwa nazo anafaulu. Hongera sana kwake. Haya, wananchi wako ndio maarufu.
Yes.
Haya.
Huyu maarufu ananiletea chazi sasa.
Jebra, wewe ni mmoja kati ya watu ambao tumeona pia umeingia kwenye harakati za kuona kuna loophole mahali ambayo inatakiwa ifanywe kazi kisheria ukafungua. Na najua ni uchaguzi wa ni mambo ya TAMISEMI. Na hiyo inajulikana. Hebu tupe scenario, mambo yanaendaje kwa sasa hivi na ni vitu vinavyowezekana na vinafanyiwa kazi?
Kwanza ni shukuru comments ambayo imetoka, lakini pia niseme kwamba mimi ni miongoni mwa watu ambao pamoja na kwamba nimeingia kufanya harakati, lakini redio za kwanza kabisa na TV za kwanza ni East Africa Radio. Za kwanza kabisa kule mwanzoni wakati ndo tunatoka toka chuo.
Of course. Enzi hizo mwembamba.
Enzi hizo mwembamba. Lakini ndio bado mwembamba, sijanenepa sana.
Okay, msomi ni bosi, endelea.
Tumeelewana, lakini niseme tu kwamba status ya mambo namna yanavyoenda na namna ambavyo vinafanywa kazi, kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya ambavyo tunaamini vinafanyiwa kazi, vinarekebisha mtazamo. Of course tumefanya kesi nyingi sana, kwa sababu kesi mnaweza mkaiendesha lakini mkashinda, lakini utekelezaji wake mara nyingi sana unahitaji utashi wa kisiasa. So unajua wanasiasa ndio wanasukuma mabadiliko ya sheria mbalimbali.
Kama ile ya Rebecca aliyoshinda ya ndoa.
Yes, bado mpaka leo tuna push, lakini sio kama mwanzo.
Okay.
Sio kama mwanzo.
Wala.
Tumefika hatua ambapo serikali hawana kwa kutokea. Tumeelewana? Yes, kwa hiyo ndo vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tunachukua hatua mbalimbali, sio vitu vyote vinafanywa kazi, lakini vingine vinasaidia kurekebisha mitizamo, namna utungaji wa sheria, namna ya kufanya mambo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tumepiga hatua kubwa sana, ikiwemo hata sheria mbalimbali za waandishi wa habari, sheria ya huduma ya habari ya mwaka 2019 16. Tulienda Mahakama Afrika Mashariki na Mahakama Afrika Mashariki ikasema baadhi ya vifungu vinakiuka mkataba wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunajaribu kuchukua hatua. Kwa hiyo taratibu taratibu. Na Chazi hapa aliuliza kuhusu kesi ya TAMISEMI. Kesi ya TAMISEMI bado iko mahakamani. Iko mahakamani, inaendelea. Tulifungua mwanzoni, tukapata ruksa ya mahakama kufungua kesi, tulipata livu. Jaji Ndiansobela alitoa hiyo livu na tunaenda tarehe 7 sasa. Tarehe 7 saa 2 asubuhi mwaka 2024, tarehe 7 mwezi wa 10 tunaenda mahakamani kwa Mahakama Kuu ya Tanzania, lakini kujaribu kuangalia je, TAMISEMI inatakiwa kusimamia uchaguzi.
Okay.
Ni kesi ambayo iko mahakamani. Kwa hiyo tutasikiliza mahakamani, tutafanya submission mahakamani, mahakama itapima, itaangalia pande zote mbili, itaona je ni sahihi kwa TAMISEMI kuendelea kusimamia uchaguzi au TAMISEMI iwachie tume ya tunasema tume huru ya uchaguzi, INEC, isimamie uchaguzi.
Ndio. Au la.
Ni jambo ambalo bado liko mahakamani, lakini sisi mara zote tumekuwa tukienda mahakamani tukiendesha kesi bado tunasisitiza wananchi kwamba kwa madai mbalimbali tu kwamba ambayo hata bunge lenyewe lilijadili, ndio maana lilitunga sheria ya kuipokonya TAMISEMI kusimamia uchaguzi, sema kwa sababu utekelezaji wake umekuwa bado una changamoto.
Ndio.
Lakini TAMISEMI tunajua ni taasisi ya serikali ambayo ina maslahi kwenye uchaguzi, na waziri ndo ambaye anasimamia TAMISEMI, anaongoza, na watendaji wote ni watendaji wa serikali. Kwa hiyo nafikiri tutafika hatua ambayo tutakuwa tuna uchaguzi huru na haki.
Jebra, yani unavyozungumza yani ni kama unafanya kazi ya Mungu sana. Haya, tuko na Jebra Kambole. Anazungumza kiasi kwamba unaona ni kama wananchi tuna Jebra, mbona kama wananchi tunakutesa?
Hamna kisa, ni kwamba
Yaani anazungumza kwa uchungu kama sisi tunamtesa. Tunarudi na Jebra hapa, ni bado dakika moja kufika saa 2 kamili. Haya, si tuko hapa, asante kwa kuchagua kuendelea kuwa pamoja na sisi. Saa 2 na dakika 10 tuko na Jebra na tunaendaenda mwisho muda wake wa kazi, na yeye ndo huwa hapa kabisa.
Ana wateja. Hivi unavyomwambia hakimu mteja wangu, yani kabisa mtu anatuhumiwa kwa mauaji kama huyu, kwa mfano mtuhumiwa ame pale Tanga. Nilikuwa nasoma hii habari kwanza, naona Jebra unatikisa kichwa sana. Jamaa kaua, kawachoma
Akili ikashtuka.
na bisibisi wenyewe.
na bisibisi kwenye macho.
So wanajidanganya, wanajua tukiuchoma macho hautatambulika. Wanaamini kwamba eti ukishavua vile kwenye vision ya macho ile ya mwanzo unaweza sura yako ikaonekana kwenye macho ya yule mtu kule, ni ndio maana wanatoboa macho, wanafikia.
Tulikuwa tunaambiwa na tukiwa wadogo
Hiyo scenario lakini huwa ikoje?
No, siku hizi teknolojia imetembea sana siku hizi imekuwa ukichukua ile bisibisi ukapima DNA na nini unaweza ukaconnect watu ukawachukulia hatua.
sana. DNA inasema.
Kwa hiyo mauaji mara nyingi kama nguvu ikiwekezwa kwa kiasi kikubwa kinachostahili, muuaji kukamatwa haiwezi kushindikana.
Na hicho Jebra kinanishangaza. Siku hizi yani imekuwa mauaji yanafanyika kwenye kificho. Askari wanakuja pale wanasema tunafanya uchunguzi. Alafu nasikia watu wamekamatwa.
Na wanaongea mambo yani yanayohusiana na tukio lile lile. Sasa mpaka najiuliza kama labda kuna siri watu wapewe, bana, msifanye mauaji, kuna vitu vimeadvance hapo kidogo, mtakamatwa tu, eh?
Ni kweli kwamba kwa sababu unajua teknolojia imekuwa sana. Teknolojia imekuwa saizi na uwezekano wa kufanya mauaji na kujificha umekuwa sio mkubwa kama zamani sana. Yes, kwa sababu dunia inazidi kukua, teknolojia inazidi kubadilika, detection, namna ya kutambua na kufanya uchunguzi wa makosa ya jinai umezidi kuongezeka. Kwa hiyo ni swala tu la watu ambao wanafanya upelelezi kuongezewa nguvu kwenye maeneo kama hayo ili kuweza kutambua vitu vya namna hii. Kwa sababu si unajua tena, unajua changamoto imekuwa kubwa sana kwenye namna ya kuendesha mashauri, namna ya kufanya upelelezi na vitu vya namna hiyo, lakini uwezekano wa kuwakamata watuhumiwa kwenye mazingira kama hayo unawezekana kabisa.
Inasemekana Jebra, kuna wakati unajua kabisa huyu mteja wangu kaua, huyu kaua huyu, ila unatumia mbinu zako za kiuwakili kumtetea anusurike na kifungo.
Wenyewe wana kauli ataisema vizuri, anasema hata mtuhumiwa ana haki yake. Ehe, Jebra, karibu.
Labda niseme tu kitu kimoja ni kwamba, na hii ni kwa ajili ya elimu kwa Watanzania wote. Jukumu kubwa la wakili, jukumu kubwa ambalo of course inawezekana kwenye kupractice au kwenye kulifanyia jambo tunatofautiana. Wote tuko sawa, lakini darasa tunasoma moja. Unaambiwa wajibu wa kwanza ni kwa mahakama. Kabla wajibu wa kwa mteja ni kwa mahakama kuhakikisha kwamba kuisaidia mahakama itende haki. Na kama wewe kuna kesi umepewa, unaona hii kesi hautamtendea haki huyo mtu, usiichukue. Simeelewana? Au una mgongano wa kimaslahi, usiichukue na hiyo kesi. Simeelewana? Lakini wajibu wako wewe sio kuficha ukweli. Wajibu wako wewe ni kumtetea yule mteja wako na kuwakilisha kile ambacho nikisema mahakamani kwa usahihi. Kwa hiyo wewe kama unaona mteja ametenda kosa kweli na kwako amesema kweli katenda kosa, lakini wewe nafsi yako haiko sawa, sio lazima umtetee.
Ndiyo.
Yes, lakini pia hauwajibiki, yani kwa mtu ambaye yani hauwajibiki kutoa siri za mteja.
Na kakulipa.
Sio kwa sababu kuna mgongano hapo. Mteja akija kwako yeye anatoa, anakueleza kila kitu. Sio hivyo? Inawezekana kuna vitu amekupa. Kwa hiyo una wajibu wa kutunza siri ya nani?
Ya mteja.
Ya mteja wako. Lakini hauna wajibu wa kumwakilisha kila mteja. Na uwezo ukajua mteja huyu unamwakilisha au haumwakilishi ni mpaka umsikilize. Akuelezee jambo lake jinsi lilivyokuwa, lakini kwa asilimia kubwa hata mawakili wao wanadanganywa. Yes, kwa asilimia kubwa Watanzania bado, kwa asilimia kubwa mtu anakuja mpaka anakupiga kamba. Umenipata? Mpaka wewe akwambie kweli, ni mpaka ukae sana. Yaani mpaka
Kwani kuna faida ya mteja kukupa uwazi? Bwana, hii kesi kweli mimi nimefanya.
Kukupa ukweli anatakiwa. Whether amefanya au hajafanya.
Okay.
Anatakiwa kukupa ukweli ili whether
Kuanzia.
Nataka nijue
amefanya au hajafanya.
kama amefanya lile kosa, kuna faida gani ya kuambia ukweli?
Yes.
Bwana, mimi nimebaka.
Ndio maana nakwambia hivi.
Kubaka nimebaka.
Ndio maana nakwambia hivi, wajibu wako wewe ni kuhakikisha kwamba kuangalia upande, kwa mfano upande wa mashtaka. Wewe una wajibu wa kusema, yani una wajibu wa kile ambacho kumwambia mteja kwenda kukisema mahakamani. Huo wajibu huna.
Ngoja. Sasa mi kauli ninayotaka Jebra ni hii.
Kwa sababu wewe
Kwa hiyo nakwenda kuhakikisha anaachiwa.
Wewe unatakiwa uhakikishe haki inatendeka.
Haki inatendeka. Kuhakikisha anafungwa.
Haki
Uhakikishe haki inatendeka. Kama hamna upelelezi wa kutosha, sio umeelewa?
Bana. Mbona kama sina
Kwa mfano umesikia Chazi, nimekwambia kwa mfano mtu amekuja kwako, si ndio hivyo? Kakwambia namna tukio lilivyotokea, si ndio hivyo? Wewe huna wajibu wa kutoa siri za mteja. Unless mteja awe anakuja kwako ana confess kwa ajili ya kwenda kutenda kosa. Sio nipata? Kwamba tumepiga Mbagala, sasa wiki ijayo tunaenda kupiga Tegeta. Una wajibu wa kutoa taarifa. Si umeelewana? Kwa sababu huyu mtu anaenda kutenda kosa la jinai.
Kosa.
Lakini ashatenda kosa. Wewe huna wajibu wa hiyo siri ambayo amekupa kwanza kuisema. Lakini kwa mfano umeenda mahakamani, mtu katenda kosa, si ndio hivyo? Kakueleza namna tukio lilivyotokea. Lakini sasa waendesha mashtaka hawaleti ushahidi, sasa utafanyaje?
Tunaweza kuchukua ushahidi wa mteja kuwapelekea? Waendesha mashtaka.
Okay, endapo waendesha mashtaka wamekuja, mashahidi asema nini na nini, mtoto kaletwa pale, kasema ni kweli huyu alinifanyia ukatili. Na wewe ndo uko pale. Yaani ule ukweli ulioambiwa umethibitishwa mahakamani.
Yes. Mimi kwa mfano kama mimi kwa mfano mimi kesi nyingine kama nikiona kesi kama hiyo na nikiona niko conflicted na nani, mimi siwezi nikachukua kesi ya namna hiyo.
Then what? Ah.
Yes, kwa sababu naona na mgongano wa kimaslahi kwenye kesi, siwezi nikamtetea vizuri huyo mtu.
Ndio harakati zako yani.
Yes, yani huwezi kwa sababu sio kila kesi unaweza ukachukua.
Wakili wako anaweza akageuka kaanza kukufokea. Akienda mbele akikumbuka harakati zake za mtoto wa kike na rafiki yake Rebecca Gyumi, huyo anageuka.
Azima
Wewe ulizingua.
kwa hiyo mimi kama kesi ina mgongano wa kimaslahi siwezi. Lakini yani ndio maana sema mgongano wa kimaslahi unaweza kuwa moja kwa moja kwingine. Kwa mfano mtu amekufanyia ana kesi ambayo inakuhusu wewe Charles. Si ndio hivyo? Wewe mimi ni mshikaji wangu, si ndio hivyo? Kesi iko mahakamani, siwezi nikaja nikaiendesha hiyo kesi.
Ah.
Sio ni bada. Yani wewe utanielewaje? Hata kama mimi ndo kazi yangu, si ndio hivyo? Lakini wewe utanielewaje? Kwa hiyo mimi kuna kesi nyingine inakuja, bwana mimi hapa hii kesi sasa nataka niende nimchukulie hatua, Charles kanifanyia hivi na hivi na hivi. Anambia bwana, mimi huyo bwana.
Tawakili tu.
Mimi huyu bwana natafuta mtu mwingine, mimi sitaweza kutendea haki.
Nikageuka mbele kule.
Nisije nikaanza kumpigia simu nikamwambia sasa ndugu yangu kesho kutakuwa na hivi na hivi na siwezi kufanya hivyo.
Jitetee hivi na hivi.
Kwa hiyo nitakwambia hapana.
Hivi siku ya hukumu nyinyi mawakili mnakuaga mnajua kinachoweza kujiri?
Hapana, kuna mawakili pia wengine huwa hawawezi kuhandle. Yaani kuna mawakili wengine wanakuwa na yani ule moyo hawana kuvumilia pale.
Kimuhemuhe.
Kwa mfano mimi na mzee wangu mmoja anaitwa Senior Counsel Mpale Mpoki. Yeye siku ya hukumu hawezi kuja. Mnaweza mkaendesha kesi hiyo mpaka mwisho. Wakili huyo mpaka mwisho. Bwana hukumu kesho. Kilienda karudi. Oh, mimi siwezi kwenda. Si yani kwa sababu anasema yani yeye ule moyo wake afanye nini? Hawezi. Yani kwa mfano afika pale kuna kesi nyingine mnaendesha labda miaka miwili mitatu, nakuta yule mshtakiwa yule ambaye kashtakiwa imefika kipindi mpaka amekuwa kama rafiki yako vile, unajua.
Kabisa.
Amekuwa kama ndugu hivi. Labda inawezekana hata harusi zake, harusi za ndugu zake unaenda.
Kabisa kabisa.
Ni kwa hiyo umeshajenga ile bond ile. Kwa hiyo unajikuta na wewe unaanza kuumia. Lakini kimsingi huwa hatujui matokeo.
Hiyo amekumbusha Jebra, kuna kesi moja ilikuwa pale tunaita maarufu mahakama ya mafisadi, yule mama simjui, lakini tu nilikuwa namkuta mahakamani nasikiliza, namkuta nasikiliza.
Hawezi kujua.
Ile siku ya hukumu nililia, alinyeshewa yule mama miaka 20, yani nililia, yani baadaye yani nikaona sasa, natamani kumwambia hakimu msamehe.
Ukajikuta kama
Sasa ndo nikawaza kwa sababu alikuwa na binti yake, afu binti yake pia alikuwa na mwanafunzi pale, alianguka yule binti. Po. Mama ananyeshewa miaka 20 mchezo.
Kwa hiyo inatokea. Kwa hiyo hicho kitu kinatokea, lakini kujua hukumu inakuwa ni kazi sana. Lakini kutokana na evidence unaweza ukawa unahisi hii hapa tunashinda, hii hapa hatushindi, au hii 50-50 na vitu vya namna hiyo.
Toboi.
Kwa hiyo unakuta kutokana na ushahidi uliopo na utaratibu wa kisheria uliopo, lakini sio kwamba unajua kesi sio kama 1 jumlisha 1 2. Inaweza kawa unafikiri una ushahidi, kumbe mtu mwingine akaangalia kwa mtazamo mwingine kabisa ambao wewe hukuutegemea.
Kabisa.
Kwa hiyo huwezi ukatabiri hukumu.
Hukumu.
Unaweza ukahisi tu, lakini pia mara nyingi mteja unamwambia tu bana, huko tunakwenda ni 50-50. Unaweza ukashinda au unaweza ukafanya nini? Ukashindwa.
Ukashindwa.
Tukishindwa utaratibu ni huu.
Hivi sasa hivi Okay.
Ngoja atujibu hili tu. Ana usemi kama yaani ni kama una interest sana na makosa.
Basi Jebra, naomba wakili wangu uzungumze Jebra. Mimi siongei na kitu.
Ana kimuemue.
Jebra, nilisema nikirudi dakika 20, imagine nikwambia nikirudi tu nataka nikupata tathmini yako kuhusu taasisi za haki jinai mpaka sasa, si tathmini tu.
Tathmini yangu mimi ni kwamba kulikuwa kuna mapendekezo mazuri sana ya tume ya kijinai ambayo iliunda Mheshimiwa Rais, ambayo iliongozwa na Jaji Othman Chande, Jaji Mkuu wa Tanzania mstaafu. Kulikuwa kuna maoni kadhaa ambao tathmini yangu mimi ni kwamba bado hayafanyii kazi. Tunahitaji sana kurekebisha mfumo wa taasisi zetu za haki jinai. Kuna changamoto kubwa sana za utendaji haki ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mojawapo ni upelelezi kufanyika kwa wakati, watu kufikishwa mahakamani kwa wakati, watu kushtakiwa kwa wakati, hukumu kutoka kwa wakati, lakini pia watu kutendewa haki vituoni, kupewa dhamana. Yani kumekuwa kuna changamoto nyingi sana.
Ni mifumo ambayo bado imekuwa na changamoto kubwa sana. Changamoto kubwa ni kwa sababu mifumo yetu tulirithi kutoka kwa wakoloni tukaiweka kwetu bila kuiangalia katika mazingira ya kikwetu kwetu tutaishije. Na ndio maana unaweza kukuta kuna sheria inasema mtu asikae kituoni zaidi ya masaa 24. Lakini kuna watu wanakaa wiki, mwezi, mtu yuko kituo cha polisi. Wakati unajua kabisa kituo cha polisi hakijajengwa kwenye mazingira ya kumfanya binadamu akae zaidi ya masaa 24.
Ndio.
Ndio maana alisema mtu asikae zaidi ya masaa 24. Kwa hiyo bado kumekuwa kuna uhitaji wa kurekebisha mifumo ya kijinai, ikiwemo kuboresha vituo vya polisi, ikiwemo kufanya kurekodi mtu ambaye unamhoji kwa njia ya video. Kwa nchi za wenzetu sisi, ukienda mahakamani wanaweka CD ya namna ambacho ulikuwa unamhoji mshtakiwa na namna alichokuwa anajibu. Lakini sasa unaleta tu makaratasi. Alisema hivi, alisema hivi, alisema hivi, lakini teknolojia ishapita huko. Lakini ndio maana nikasema kuna haja ya kuboresha vituo vya polisi ili kuwa na mtizamo wa haki. Ndio maana kila siku anapiga kelele kwamba jeshi la polisi linatakiwa liwe ni jeshi la huduma. Litoe huduma, liwe polisi service.
Service.
Sio hivyo? Litoe huduma kwa wananchi, watu waone wako karibu na jeshi, sio walikimbie, sio waliogope. Watu walikimbilia, yani mtu akipata matatizo aone ngoja niende kituo cha polisi napata msaada, sio nikimbie.
Ndio.
Sio hivyo? Kwa hiyo kuna haja ya kwenye kuboresha kwenye ukamataji, kwenye kuendesha mashauri, lakini pia kuboresha taasisi ya mahakama.
Ndio.
Ili taasisi ya mahakama iweze sio tu kutoa mashauri kwa wakati, kumaliza haraka haraka, lakini pia kutenda haki. At least kujitahidi kuchuja. Kuchuja, kujua aliyetenda aende jela, asiyetenda aachiwe kwa wakati. Lakini pia kuweka dhana ya dhamana, si umeelewana? Yaani dhamana ya mtu kupewa kipaumbele, kwa sababu kuna dhana ambayo ipo kwenye kikatiba ambayo inasema kila mtu anatakiwa adhanie kwamba hajatenda kosa mpaka athibitishe. Presumption of innocence wanasema. Ukikamatwa tu pale tuashumu hujatenda. Kwa hiyo tukutendee vile with that assumption kwenye kichwa chetu.
Ndio.
Lakini kwa hiyo tuangalie dhamana yako, kama unaumwa. Kuna mtu mwingine anaweza akakamatwa akaweka kituo cha polisi lakini ana pressure, apewi dawa, apewi hivi. Kuna mtu mwingine anatumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi lakini bado apewi hizo huduma. Kwa hiyo lazima tulifanya katika mfumo huo. Lakini pia kwenye mambo ya upelelezi, si ndio hivyo?
Ndio.
Yes, kwenye mambo ya upelelezi na kuruhusu kesi watu binafsi kuziendesha za jinai, lakini pia kuwa na private investigation. Tanzania unajua hamna upelelezi binafsi.
Okay.
Upelelezi upo wa jeshi la polisi tu.
Jeshi la polisi.
Ndio maana mtu anaweza akiwa na binti labda mwanae katendewa kosa la jinai, kabakwa, itabidi ang'ang'ane tu na polisi pale. Bwana, mbona kesi yangu haiendi? Kesi yangu haiendi, kesi yangu haiendi. Hawamtendea, hawezi kwenda huko private. Sema nipata. Kwa sababu kumekuwa kuna mushkeli kidogo.
Sasa.
Kwa hiyo hizo taasisi za kijinai pamoja na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Commission of Human Rights and Good Governance, na yenyewe lazima iwe na meno ile, iweze kuwa na meno ya kutenda haki.
Ng'ati.
Kwa hiyo kumekuwa kuna hizo taasisi mbalimbali, mahakama, polisi, magereza.
Gereza.
Magereza kuwa katika mfumo wa kurekebisha, sio kutesa au kukomoa. Tunapenda mtu akienda magereza anavotoka atoke mtu mwema, atoke mtu ambaye amerekebishika.
Sio nunda.
Sio anaingia magereza mtu mwema anatoka nunda.
Nunda.
Haitakiwi kuwa hivyo. Au anaingia magereza anatoka hata hana taaluma yoyote, hana alichojifunza kule. Yes, kwa hiyo natakiwa kuongeza huo ufanisi.
Jamani, sisi tumezungumza sana.
Sawa sawa.
Asante sana Jebra kwa muda wako. Tunashukuru sana wakili msomi Jebra Kambole. Jamani, ameongea mambo mengi leo, ametupa elimu sana. Asante kwa huduma yako. Unafanya kazi ya Mungu. Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana. Asante sana.
Haya, tunarudi hapa kwa ajili ya wino mzito na John Lupokela kutoka Tegeta.
Asante.
90.1.